Usajili haujaanza rasmi, lakini vyanzo sahihi vimethibitisha kwamba ama vimethibitishia pia Dream Online kwamba Simba na Young Africans zina mchuano mkali kwa wachezaji wanne, lakini bei yao ama bei ya striker Burkina Faso Yakub Sogney imewashtua wengi, ikiwa ni pamoja na timu zote hizi mbili. Nazungumzia malijendi ama timu hizi kubwa hapa nchini Tanzania, Simba pamoja na Young Africans. Karibu sana popote pale ulipo, ungana nami moja kwa moja kuweza kufahamu chambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yachukua nafasi kila kona ya Tanzania katika anga la kimichezo. Habari zinasema kwamba mchezaji huyo amewambia ama amesema kwamba kwa nyakati tofauti tofauti kuwa anataka shilingi milioni 230 hatakaa kwenye klabu hizo zaidi ya miaka miwili baada ya kupewa pesa hiyo. Kisha Yakub ambaye ni mwenyewe amesisitiza kwamba ishu ambayo inaendelea kuchukua ama corona ikiisha atatoa msimamo rasmi kuhusiana na hali inavyokwenda kwa sasa hivi. Na kiungo wa zamani wa Young Africans na Taifa Stars Ali Mayai amesisitiza kwamba kazi ipo tena pevu kwa klabu zote hizi mbili. Habari za uhakika zimethibitisha kwamba timu hizo mpaka sasa kuna wachezaji ambao kocha wa Young Africans Luc Eymael amesisitiza ni lazima nguvu ya fedha itumike kuwapata, huko ofisa mtendaji wa Simba Senzo Masingiza akikiri kuwa wakati wa usajili huwa na mambo mengi hasa kwa klabu kubwa kama Simba. Katika idadi hiyo ambayo wengine ama wengi wao pia wamethibitisha kuzungumza na klabu zote mbili, wapo mastraika watatu hatari, huku mmoja tu akiwa beki mzawa ambaye kila siku mpya ikianza amekuwa akipanda thamani. Ni striker aliyemaliza mkataba na Asante Kotoko ya Ghana msimu huu na amegoma pia kuongeza ama kurudi kwao na akarudi nyumbani kwao. Klabu kadhaa pia zinamtaka za Ghana, lakini anataka zaidi ya shilingi milioni 230, ndiyo maana zimeweza kumkaushia. Na Simba walianza naye kisha Young Africans wakaingilia hivi karibuni, lakini bado amekomaa na hakuna anayeweza kufikia mwafaka kutokana na shilingi milioni 230 ambazo vigogo hao wanaamini hana thamani hiyo. Mtandao wa Ujerumani wa Transfer Market unasema thamani yake haizidi milioni 180. Michael Sarpong kutoka Ghana, huyu striker Mghana ambaye Rayon Sports imevunjia mkataba kwa madai kwamba amemjibu vibaya rais wa klabu hiyo mara baada ya kuambiwa mshahara wake utakatwa wakati huu wa kupambana na virusi hivi hatari vya corona ulimwenguni, ikiwa ni katika maeneo mbalimbali. Pia kuna makubaliano kadhaa yaliweza kufanyika. Young Africans ndio waliotajwa kutangulia kumshawishi mshambuliaji huyu ambaye mwenyewe amefichu ama pia ameweka wazi kwamba amepigiwa na mtu wa Simba naye akampa mahitaji yake, hivyo ni swala tu la muda na atakayemrudia vizuri na kwa wakati pia wataweza kuzungumza. Safari hii mara baada ya mimi kuvunja mkataba Rayon Sports, Young Africans wakarudi tena na ofa ilikuwa nzuri kidogo, ingawa sasa Simba nao wamekuja nao wanataka kunisajili. Sasa sijajua ni wapi nitacheza katika timu hizo mbili. Muhimu nitaangalia wapi watanipa ninachotaka na sehemu ambayo nitakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Habari za ndani zinasema kwamba baadhi ya vigogo wa Simba wanahofia pia nidhamu yake. Mpiana Moses kutoka DR Congo naye pia ametajwa kwenye hili listi, ambako striker wa FC Lupopo ambaye ni moja kati ya wafungaji bora watatu wa msimu huu pale DR Congo, ambaye naye pia anazigombanisha ama kuzigonganisha klabu hizi mbili kongwe za Kariakoo. Ubora wake wa kufunga umemwezesha pia kushinda ama kuweza kushinda tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu DR Congo msimu huu ambao uliovunjwa kabla ya kumalizika, ambako alikuwa na TPD Mazembe na kutangazwa pia mabingwa kutokana na janga la corona. Amefunga mabao 12 sawa na Jackson Muleka wa TPD Mazembe na Fiston Mayala wa AS Vita. Amefichua kwamba Simba ndio walitangulia kumfuata, ingawa sasa wakati wowote atasaini Young Africans. Nilikuwa na mazungumzo na mabosi ama bosi mmoja wa Simba kwa muda mrefu, alikuwa anakuja sana hapa Kongo, hasa Lubumbashi, akiniambia mambo mengi, lakini Young Africans nao wakaja hapa karibuni na mambo yao yalikuwa makubwa kidogo, Nafikiri huenda nikacheza Young Africans, alisema Moses Mpiana ambaye aliulizwa kuhusiana na swala hilo. Mchezaji mwingine ambaye amekuwa kwenye records pamoja na mazungumzo mbalimbali ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, lakini pia kugonganishwa na klabu hizi mbili kubwa, ukiwa na mazungumzo yanayoendelea ambayo hayajafikia mwafaka mpaka hivi sasa, ni Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union pale Mkwakwani Tanga. Beki huyo mzawa ambaye naye amezipigisha shoti klabu mbili kongwe na vita hiyo bado inaendelea kibabe, ingawa amekiri Young Africans wamempelekea mkataba wa awali ya sign, akawaambia watulie kidogo hadi wakala wake Kasa Musa atarejea kutoka Italia mara baada ya virusi vya corona kuweza kutulia mahali kuweza kuwa shari. Kwetu nchini hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kuweza kufungua ama kuweka bayana ligi kuendelea mpaka itakapotimia Juni 1, lakini pia kufungua vyuo pamoja na kidato cha sita. Baadhi ya shughuli nyingine mbalimbali huenda sasa zikaendelea kuanzia hapo. Young Africans waliotangulia kumfuata beki huyo wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto amesema linafahamu kazi hiyo ilifanywa pia na mwenyekiti wao Daktari Mshindo Msolla. Baadaye pia Simba wakaingilia, na hata wiki iliyopita wakala wake alikiri kwamba Simba wamemwambia asisaini Yanga. Kuna ofa mpya wanapeleka. Ali Mayai ambaye ni mchambuzi wa soka pia ameweza kulizungumzia swala hili. Ameambia vyombo vya habari kuwa naona hawana watu bora na makini katika kusaka vipaji. Hili nalo pia ni jambo ambalo linaendelea na unajua kwa sasa hivi pia walitakiwa kuwa na watu wale wanaitwa mawakala na maajenti wa wachezaji, mawakala wa wachezaji kama walivyo wenzetu wakina Mendes huko Uingereza na maeneo mengine duniani ambako amekuwa tishio kweli kweli katika mazungumzo, lakini pia promotion ya wachezaji, mchezaji anapozungumza awe ndiye ambaye anazungumza kwa niaba yao. Na sasa hivi hata taarifa zingekuwa nyingi kutoka kwao, na hizi taarifa za kwenda kuzichukua kutoka kwao zisingeweza kupatikana. Taarifa zitakuwa zizungumzwe na mawakala mara nyingi, huku wakizungumza na hizi timu kwa thamani ya mchezaji, kupandisha bei, mchezaji kuwa na thamani. Lakini naona kama ligi yetu bado hatujafika huko. Unajua kila klabu pia ina mahitaji yake na naamini pia yanatofautiana. Kwa hiyo kulitakuwa kuwe na mawakala ambao wanaleta aina na sampuli ya wachezaji. Ukimwona mtu kama Cristiano Ronaldo anatoka Real Madrid, kwanza anatoka United na Real Madrid, anatoka Real Madrid bila mtu kuamini, na hakuna aliyeamini kama ingeliweza kuwa rahisi. Baada hapo anatua katika klabu ya Juventus. Moja kati ya vitu pia ambavyo kila mtu alikuwa anajiuliza kwamba hili linawezekana. Neymar anatoka Barcelona aelekea zake pale PSG, Paris Saint-Germain, kitu ambacho pia kila mtu alitazama kwa jicho la tofauti akiamini kwamba Barcelona ilikuwa ni sehemu sahihi, lakini kupitia mawakala na thamani kwa kitita kirefu tu unashangaa namna ambavyo wachezaji wanauzwa kwa thamani kubwa, lakini pia kwa promotion ya maana na inagonga hata vichwa vya magazeti ulimwenguni, kitu ambacho pia kinatengeneza huo uwezekano. Kugongana kwa wachezaji wa aina moja, huo ndio udhaifu, na hao wanatofautiana wachezaji wapya. Hilo pia ni inaweza kusababishwa na utani wa jadi. Klabu moja kati ya hizo inaweza pia kuona wenzake anamtaka fulani, wakasema hapana, wale wakimpata yule watatumiza, ngoja na sisi tukawapokonye. Hili linaweza kuwa na athari, lakini mara nyingi ama anakwenda kwenye moja ya mchakato mkubwa pia, na hili linaweza pia kuathiri sana mchezaji mwenyewe kama atakuwa anafanya uamuzi bila kuangalia aendako ni sehemu ya aina gani. Ushauri wa Ali Mayai, mnazi wa Young Africans na mchambuzi wa soka pia, ambaye anazungumza kinaga ubaga kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea, ikiwa ni pamoja na mchakato mzima wa kile kinachoendelea kwa kiasi kikubwa sasa hivi. Na usajili umeusikia na John kuhusiana na hili swala. Nimemsikiliza Mayai, nimefanya kama kumuelewa hivi.
Nataka nizungumzie pale kwenye mawakala pale. Umezungumzia pale kwa mawakala, kwa tunaona kwa wenzetu wanafanikiwa sana.
Tumekuwa tukifanya biashara kama biashara huria, kama biashara ya nyanya, kati soka ni thamani kubwa.
Na wakati mmoja nafikiri siku chache hivi zimepita, nilimsikia mmoja wa wadau wa soka akiwa anazungumzia kuhusiana na ishu za mawakala. Sasa unajua changamoto inayozungumzwa kubwa kwamba kwa kwetu inashindikana ama kwa mpira wetu wa Afrika kidogo saa nyingine inakuwa ngumu. Wanasema kwamba Mawakala wanawapiga.
Sababu kushindania mchezaji mmoja wote timu moja alafu mnapambana inakuaje?
Ni nzuri kwa sababu pia mnaonyesha kwamba ni nani ambaye anamhitaji zaidi. Kwa hiyo mawakala kwa kwetu nafikiri bado itakuwa ni ngumu, japokuwa watu wanasema kwamba ni vizuri mchezaji kuwa na wakala, lakini pia mchezaji anatakiwa kuwa na meneja wake, unafahamu kwamba kama kuna vitu ambavyo vitakuwa vinamhusu yeye moja kwa moja basi atawasiliana na meneja wake. Kwa hiyo kwa hapa kwetu kidogo ni ngumu, lakini pia hata kwa Afrika kidogo kuimplement imekuwa ni kazi kidogo. Kwa hiyo nafikiri labda kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda ama mambo yakija kubadilika hapo baadaye, labda tutarajie sasa kuweza kuona kuna mawakala wakubwa, kuna mameneja wakubwa wa wachezaji na nini, umeshanielewa?
Sasa unasikia kwa mfano John, unasikia labda mchezaji ana wakala wake yuko Italia, ana wakala wake ambaye ukweli ni kwamba mimi napata mashaka wakala ambaye anashindwa kuzungumza na hizi timu ambazo zinamhitaji mchezaji kwa kipindi hicho.
Na lakini pia
Ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna huyu jamaa yuko Italia. Actually mpaka sasa hivi anasema kwamba Simba amezungumza na wakala, lakini Young Africans wamemfuata mchezaji mwenyewe, ameenda pia kwenye klabu ya Coastal Union na unataka saini mkataba awali. Meneja anamsimamisha kwamba usisign.
Sasa meneja yeye ni kazi yake, kwa sababu meneja ndiye anajua kwamba mteja wake yeye pamoja na mteja wake ana thamani gani, lakini pia kitu gani ambacho anakitaka.
Ana thamani kiasi gani?
Mfano mzuri tu nizungumzie labda kwa mfano nimzungumzie wakala wa Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes ni wakala maarufu sana duniani na ni wakala wa wachezaji wengi. Sasa kwa mfano Mendes anaweza labda akaplan tuna CR7 kwamba bwana, kwa sasa hivi tulivyofikia naona kama tunatakiwa kuongeza hela hivi. Sasa hebu tuwatingishe kidogo, mfano labda Juventus, tuseme kwamba mimi nitaondoka kama msiponiongezea mshahara na nini, nitaondoka. Kwa ile demand wakala ndo anakuwa na ushawishi mkubwa kwa mteja wake.
Nitaondoka. Kwa tuseme sisi bado hatujafika.
Bado.
Okay. Haina noma. Nimezungumza na John hapa, John Martin. Umesikia kuhusiana na huu mtazamo wa mawakala ambao ulikuwa pia unanipa utata. Una nafasi pia ya kwako ama uwanja pia kuweza kuiachia maoni yako hapa kwa kiasi kikubwa pia katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari, kuweza kuiachia maoni yako, kuchapisha ama jiandikishe kwenye comment. Baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Kuwa moja kati ya wanafamilia wa Dream Online TV, unapata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kubwa zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe.